إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وصفوتنا وقدوتنا وحبيبنا ومنقذنا ومرشدنا وأستاذنا ومعلمنا وعمدتنا ووسيلتنا إلى الله محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير. يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، إننا جميعا نشهد أنك يا سيدي يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلم وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى الذين تمسكوا بسنته وصاروا إلى طريقه وجاهدوا في سبيل الله معه ورضوه ورضي الله عنهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. أحبابي في الله، إخوة الصائمون، يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى مع المتقين. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Enyi waja wa Allah, awali ya yote nawahusia na vile vile kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulah yuko pamoja na wanaomcha. Maudhuuna al-yawm, mada yetu ya leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, anwani yake itakuwa umuhimu wa sadaqa ndani ya Ramadhan. Umuhimu wa sadaqa ndani ya Ramadhan. Ikhwata al-iman, tuanze khutba yetu hii ya leo kwa kuyasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yatakuwa ndio munasaba na hii topic tunayokusudia kuiwasilisha kwenu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an: Qul li'ibadiya alladhina amanu yuqimu as-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu wasimamishe swala, yuqimu sala, wasimamishe swala, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe vile ambavyo kwamba tulivyowaruzuku, sirran wa alania, watoe kwa njia ya siri na wazi. Wafanye hivyo kabla haijawajia wao siku ambayo kwamba haina msaada wa kujikomboa, wala siku ambayo kwamba haitakuwa na msaada hata ya urafiki.
Wakadhalika min alahadithi dalla ala fadli sadaqa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama fayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama fayanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqaa wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra. Na miongoni mwa hadithi zinazotujulisha umuhimu wa sadaqa ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, hakuna mmoja wenu isipokuwa atasemeshwa na Mola wake, na hapatakuwa kati yake huyo anayesemeshwa, hakutakuwa kati yake na mkalimani. Atakayesemeshwa atakuwa hakuna mkalimani kati yake. Mja huyo ambaye kwamba atakayesemeshwa ataangalia kuliani kwake na hatoona isipokuwa yale aliyoyatanguliza, na atatazama kushotoni kwake pia hatoona ila moto uliokuwa mbele yake. Basi uogopeni moto japo kwa kutoa sadaka ya tende. Ikhwata al-iman wal-Islam, ukizingatia vizuri maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utagundua kwamba jambo la kutoa sadaka lina nafasi kubwa sana ya kumuokoa mwanadamu na adhabu ya moto. Na sadaka, ndugu zangu Waislamu, yatakiwa itolewe katika miezi yote. Sadaka yatakiwa itolewe katika miezi yote, lakini sadaka inayotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kweli malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Hizi ni kheri ambazo kwamba zinazopatikana katika Ramadhani. Lau tungelijua kheri zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi tungetamani mwaka mzima uwe Ramadhani. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, lau alimat ummati ma fi ramadhana min alkhairi latamannat an takuna sana. Lau umati wangu ungelijua yale ambayo kwamba yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale ya kheri, basi ungelitamani mwaka mzima uwe ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sadaka itolewayo ndani ya Ramadhani malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Na utakuta hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha sana ukarimu na utoaji wa sadaka ndani ya Ramadhan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kuwa mwezi huu au mwezi wa Ramadhan malipo yake huongezwa ukilinganisha na miezi mingine. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, kana sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu mno, na huwa ule ukarimu wake huongezeka zaidi ndani ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhan Mtume sallam alikuwa ndo mkarimu zaidi na zaidi. Siku zote alikuwa ni mkarimu mno, lakini ndani ya Ramadhan akizidisha zaidi ukarimu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alislam wal iman, kipindi cha Ramadhan kinajumuisha watu wa aina mbalimbali. Kinajumuisha watu wenye uwezo na wale wasio na uwezo. Sasa Muislamu, kama unahitaji kufanya biashara na Allah ili upate faida maradufu, basi pendelea sana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini waweza kujiuliza kuna faida gani ya kutoa sadaka na hususan ndani ya Ramadhani? Ndugu Waislamu, swali hili lina majibu sita. Lina majibu sita. Majibu ambayo ukiyaelewa vizuri yatakusukuma wewe kufanya haraka kutoa kile ambacho kwamba alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la kwanza, sadaqa annaha tutfi'u ghadab Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, inna sadaqata as-sirr tutfi'u ghadabu Rabb tabaraka wa ta'ala. Sadaqa, kwanza kabisa sadaqa huzima kabisa hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika ya sadaka ya siri huzima hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hivi ni nani katika sisi asiyewahi kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu, sote tunamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia nzuri ya kuzima zile hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukithirisha kutoa sadaka, na hususan kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jawabu la pili, sadaqa tamhu al-khati'ah wa tadhhabu naruha, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, was-sadaqa tutfi'u al-khati'a kama tutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa hufuta madhambi na huondosha kabisa moto wa madhambi hayo, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa huzima kabisa madhambi kama vile maji yanavyozima moto. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, tumemkosea Allah sana katika mwaka mzima, na sasa tumeingia ndani ya Ramadhan, tunamlilia Allah atusamehe madhambi yetu, atuweke mbali na adhabu ya moto. Basi hivi vilio vyetu hivi vitasikika vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vitendo vyetu hivi vitaambatanishwa na tendo zima la utoaji wa sadaka. Tatu, jawabu la tatu, anna almutasaddiqa fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyamah, kama fi hadithi Uqbah ibn Amir qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yaqdi bayna an-nas. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Mtoaji wa sadaqa atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, kama ilivyokuja katika hadithi ya Uqba ibn Amir, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake mpaka watakapohukumiwa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mtoaji sadaka katika lile kundi la watu wa aina saba watakaopata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wa aina saba, lakini sisi tuchukue mahalu shahid moja katika watu hao saba ambao kwamba watapata kivuli siku hiyo, siku ambayo kwamba ni nzito, yauma tadnu shamsu min ruusil ibad, siku ambayo kwamba jua litakuwa katika tosi za wanadamu. Mawqifun yakunu haraj, mawqifu atakuwa ni mazito, siku ambayo kwamba yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mtu siku hiyo ana lake. Sasa huyu mmoja Katika mtu ambaye katika watu wa aina saba, sampuli saba, ambaye kwamba atanusurika na atakuwa katika kivuli siku hiyo, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni huyu mtu ambaye kwamba rajulun, ni yule mtu ambaye kwamba tasaddaqa bisadaqatin, aliyetoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha sadaka yake, akawa ameikamata vizuri mkono wake wa kulia huu, ameificha. Tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu, ikawa mpaka ule mkono wake wa kulia unatoa kushoto ukawa haujui kile ambacho kama kimejificha katika mkono wa kulia. Yani ametoa sadaka kwa njia ya siri, na sadaka ya njia ya siri ni bora zaidi, kama alivyosema Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake kwamba israru sadaqa afdal, kuitoa sadaka kwa njia ya siri ni bora zaidi, ni vizuri zaidi. Mtu wa nne, jawabu la nne, anna fi sadaqa dawaun lil amradhi al badaniyah, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, dawu mardhakum bis sadaqa, dawu mardhakum bis sadaqa. Katika sadaka kuna tiba, kuna tiba na dawa, kuna tiba na dawa ya magonjwa ya aina mbalimbali ya kimwili, kama alivyosema Mtume swalla sallam, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Ndugu yangu, wewe una maradhi na umeshakwenda kwa madaktari mbalimbali kwa ajili ya matibabu, lakini kila unavyojitahidi kwenda sehemu mbalimbali kwa madaktari bingwa, lakini hali yako bado iko vile vile si nzuri. Ikiwa hivyo basi, sasa zidisha kutoa sadaka, na hususan ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kisha unapotoa ile sadaka yako, tia nia na umwambie Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sadaka hii ya Allah ninaitoa iwe ndiyo ponyo na tiba ya haya maradhi ambayo kwamba nilionayo. Kwa hakika ndugu yangu Muislamu, ukifanya hivi hali ya kuwa una imani na yaqini, bila shaka utapona, bila shaka utapona, kwani jambo ambalo kwamba linalosemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote inakuwa ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemi kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni kweli, lakini uwe na yaqini pale unapotoa sadaka yako katia nia kwamba uondolewe maradhi yako, uwe na yaqini kweli maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatafanya kazi. Dawu marudhakum bisadaqa. Jawabu la tano, anna sahiba sadaqa yubaraku Allahu lahu fi malihi, kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalika biqawlihi ma naqasat sadaqatan min mal. Wakadhalika tad'u al-malaika lilmutasaddiq bi an yubarik Allahu lahu fi malihi. Wa fi dhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam ma min yawmin yusbihu al-'abdu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Mwenye kutoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala humshushia baraka katika mali zake, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sadaka haipunguzi chochote katika mali ya mtu. Yaani wewe unapotoa sadaka ukiwa na mali, usione kama unapotoa sadaka sehemu ya mali yako kwamba labda mali yako ndio itapungua. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema haitopungua mali ya mtu yoyote kwa kutoa sadaka. Na ushushiwa mtu amekuwa mwenye kutoa sadaka, ushushiwa baraka katika mali zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka haipunguzi chochote katika mali ya mtu. Na pia malaika humuombea mtoaji wa sadaka, humuombea mtoaji wa sadaka Allah ambarik.
Na ibariki mali yake. Na ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna siku yoyote anayoingia mja isipokuwa malaika wawili huteremka. Malaika wawili huteremka na mmoja wao huomba kwa kusema, ewe Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mpe mwenye kutoa badala. Kila siku asubuhi wanateremka malaika wawili, mmoja anamwombea dua yule mtu ambaye kwamba mwenye kutoa sadaka, ewe Allah mpe mwenye kutoa badala. Na yule malaika mwingine wa pili, yeye anamuombea mabaya na mali yake iharibike na mambo yake yasiyo mazuri, yule mtu ambaye kwamba bakhili, ambaye kwamba hataki kutoa mali yake sadaka. Wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah nakuomba uiharibu mali ya mtu huyo ambaye kwamba anayezuia hataki kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, kitendo cha kuombewa dua na malaika watukufu, malaika sote tunawajua, ajsamu nuraniya, wameumbwa kwa nuru, wa hum ibadun mukramun, ni waja ambao kwamba watukufu, la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika vile wanavyoamrishwa, wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha. Sasa kitendo cha kuombewa dua na malaika watukufu wasiomuasi Allah kitakufanya wewe na mali yako muendelee kubaki salama. Kwani sehemu kubwa leo matajiri hukumbwa na matatizo mbalimbali, hukumbwa na matatizo mbalimbali ya kufilisika au kuibiwa au kuungua kwa mali zao. Ukiangalia chanzo kikubwa kabisa, chanzo kikubwa cha haya yote, huenda matajiri hao walikuwa ni wagumu kutoa sadaka, kuwapa wale wanastahiki kupewa. Mtu anajisikia fakhri, anajisikia fakhri kubwa kujilimbikizia mali katika mabenki, na anasahau ya kwamba ndani ya mali hiyo kuna haki za watu. Ayahsabu anna malahu akhlada, hivi anadhani mwanadamu mali yake itambakisha milele? Jawabu la sita, anna sadaqa mutahharatun lilmal liman ya'malu fi at-tijara wal-bay' wash-shira' tukhlisuhu min adh-dhunub allati yaktasibuha min jazaa'i al-laghw wal-halaf wal-kadhib wal-ghafla wal-munkarat وتطهره. فقد كان صلى الله عليه وسلم يوصي التجار بقوله: يا معشر التجار إن هذا البيع يحضره اللغو والحلف فشوبوه بالصدقة، فشوبوه بالصدقة. Sadaqa ni yenye kuitoharisha mali kwa yule mfanyabiashara ya kuuza na kununua. Sadaqa humsafisha na madhambi ambayo huyachuma pale anaposema mambo ya kipuuzi katika biashara yake, au anapotoa viapo vya uongo na kuongeza uongo na kuongeza uongo na kufanya mambo ya munkar. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia wafanya biashara kwa kuwaambia, ya ayuha tujjar, ya ayuha tujjar, enyi wafanya biashara, hakika hizi biashara zenu huwa zinapitiwa na upuuzi, zinapitiwa na upuuzi mwingi na viapo vingi vya uongo, basi yatakaseni mauzo yenu kwa kutoa sadaqa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul li'ibadiya alladhina amanu yuqimus salah وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم.
Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, kullu bini adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, tubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, واشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، واشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhan, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile ambavyo kama mnavyopenda, na chochote mkitoacho basi Allah subhanahu wa ta'ala anakijua zaidi. Abu Talha baada ya kuteremka aya hii akasema, ewe mtume wa Allah, hakika mimi na mali nyingi, lakini mali ambayo kwamba ninayoipenda mno katika mali zangu ni ile bustani nzuri iliyopo katika mji wa Madina. Ile bustani ndo naipenda mno mimi katika nafsi yangu, naipenda sana. Kwa hiyo kuanzia leo, baada ya kushuka aya hii, kuanzia leo mimi ninaitoa sadaka hii, bustani hii katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama huyu sahaba, mali ambayo kwamba anayoipenda yeye mno ni bustani yake ile, lakini ameitoa baada ya kuteremka aya hii, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mnavyovipenda. Basi yeye kile ambacho kwamba alichokipenda ilikuwa ni bustani ambayo kwamba ilikuwa Madina, akasema kuanzia leo ya Rasulullah, mimi ninaitoa bustani hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndiyo masahaba ambao kwamba tunaotakiwa sisi ndugu zangu Waislamu tujifananishe nao, tujifananishe nao, kwa sababu tunapojifananisha na watu wema ndio kufaulu huko. Hawa masahaba tunatakiwa tujifunze kutoka kwao, na masahaba hawa waliipa mgongo dunia na wakazitoa sadaka za mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuusukuma mbele Uislamu. Jukumu letu Waislamu ni kujiepusha na ubakhili, bali inatakiwa tuzikutanishe hizi ibada mbili, ibada ya saumu na ibada ya kutoa sadaka, ili tupate ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanachuoni anasema, waljam'u baina as-siyam wal-it'am min asbabi dukhuli al-janna, kukusanya ibada hizi mbili, funga na utoaji wa sadaka, ni miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi tunatuambia Bwana Mtume sallam anasema, inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, a'adda Allahu ta'ala liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa taba'a as-siyam wa salla bil-layli wan-nas niyam. Rawahu Imam Ahmad. Mtume sallam anasema hakika peponi kuna vyumba ambavyo huonekana nje kwa ndani yake na ndani yake kwa nje yake. Hivi vyumba Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa vyumba hivyo kwa mwenye kutoa sadaka, kwa mwenye kutoa sadaka na mwenye kulisha chakula, na yule ambaye kwamba yakawa laini mazungumzo yake, hatoi maneno machafu, na akafuatiliza na kufunga na akaswali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Ndugu Waislamu, tujipinde kutoa sadaka ili tuweze kupata yale aliyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun kabir wa lahum ajrun karim. Hakika wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake na wakamkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia na watapata malipo yao yaliyokuwa makubwa kabisa. Waqala ta'ala, Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, hakika wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, tena wanatoa kwa siri, tena wanatoa kwa dhahiri, hawa wana malipo makubwa mbele ya Mola wao, na wala hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunishwa. Ndugu zanguni, kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi kutoa sadaka japo kiasi. Sadaka, unapotoa sadaka, sizungumzii zaka, nazungumzia sadaka. Sadaka ili jambo kila mmoja linamhusu. Haina maana kwamba labda tajiri mkubwa peke yake ndo atoe sadaka. La, hata wewe mfanya biashara wa sokoni, alhamdulillah, umefanya biashara, umepata faida, sehemu ya faida yako na matumizi yako ya nyumbani yakawepo, na kile kilichobaki toa sadaka ndugu yangu, hata kwa 1000 au 2000. Ndugu zanguni, kila mmoja ajitahidi kutoa sadaka, na tujenge utamaduni vile vile wa kutowasahau kuwasaidia wale mayatima na kuwasaidia wale wajane na wazee na kuwasaidia wale walemavu wa aina zote, kwani hawa wote wana haki ya kuangaliwa kwa jicho la huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Arrahimun, wenye huruma, yarhamuhumur rahman, atawaonea huruma arrahman ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ard, warehemuni na waoneeni huruma wale katika mgongo wa ardhi, yarhamukum man fis sama, atawaoneeni huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tusisahau kutoa sadaka zetu katika nyumba za ibada, katika nyumba za ibada, misikiti na katika vituo vyetu vya elimu, kwa sababu harakati za Kiislamu hizi haziwezi zikaenda kama tutakuwa hatupo tayari kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali ya nafsi zetu. Ala wasallu wasallim ala sayyidil awwalin wal akhirin. I'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين يهدون بالحق وبهم يعدلون، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى وعنا معهم بجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب السميع مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيات. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا وفي يومنا هذا وفي ساعتنا هذا وفي شهرنا هذا وفي هذا المكان المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مريضا يا ربنا من المسلمين إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها الرضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك لنا في هذا الشهر الكريم، أعده لنا وعلينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين، أعواما بعد أعوام، زائدين لا منتقصين، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، مقبولين لا مطرودين، وعلى طاعتك أعنا يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من بلائك، والطف بنا في قضائك، وهب لنا ما وهبته لأوليائك، وأوزعنا شكر نعمائك، واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك، حتى نلقاك يا الله وأنت راض عنا يا الله، حتى نلقاك يا الله وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وأصلح ذات بيننا وألف في طاعتك وطاعة رسولك بين قلوبنا. اللهم جمل أحوالنا وسدد أقوالنا وطهر قلوبنا وحسن أخلاقنا ووسع وأطيب أرزاقنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكران. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر ديار الكافرين، اللهم دمرهم ولا تجمعهم، لا تجعلهم من باقية، شرد بهم في البلاد، افعلهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم من عادانا فعاديه، ومن بغى علينا بهلكة فأهلكه، ومن أراد بالإسلام سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نستغفرك استغفارا فأنزل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. يا مغيث وغثنا، يا مغيث وغثنا، يا مغيث وغثنا، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا محول الأحوال حول حالنا وأحوال المسلمين إلى أحسن الحال. زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أكرمنا ولا تهنا، إنك على ما تشاء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اجعل هذا البلد تنزانيا آمنا مطمئنا، رب اجعل هذا البلد تنزانيا آمنا مطمئنا، رب اجعل هذا البلد تنزانيا آمنا مطمئنا، سخاء رخاء وسائر بلاد الإسلام. رب وفق ذات أمور في هذا البلد وفي كل بلاد الإسلام لما فيه خير العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعلهم في من اتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أكثروا من الصلاة والسلام على حبيبي ونور قلبي محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، اتقوا الله يا عباد الله.